Mahakama ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha imemhukumu kifungo cha maisha jela Bwana John Sanare Lukumai mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Kimnyak, kata ya Kimnyak, halmashauri ya Arusha kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 3 na miezi 2 ambaye inasadikika kuwa ni mtoto wa mke wake. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya Gwantwa Mwankunka amesema kuwa mahakama hiyo imefikia uamuzi huo baada ya kujiridhisha na ushahidi uliotolewa pasipo shaka na kumtia hatiani kwa kosa la kubaka. Mwendesha mashtaka na wakili wa serikali Penina Ngotea ameeleza mahakama hiyo kuwa mtuhumiwa alitenda kosa hilo Julai 10, 2022 katika kijiji cha Kimnyak ndani ya nyumba wanayoishi na mtoto huyo, ambapo alimbaka na kumsababishia maumivu makali. Mwendesha mashtaka huyo amefafanua kuwa mtuhumiwa alimbaka mtoto huyo muda wa usiku wakati mama wa mtoto huyo akiwa amekwenda kulala kwenye msiba, huku mtuhumiwa akiwa amebaki na mtoto usiku huo. Kwa upande wake, diwani wa viti maalum kata ya Kimnyak Bi Stella Ephraim Molel, ambaye pia alifuatilia kesi hiyo, amewataka watu wenye tabia hiyo kuacha mara moja, kwani sheria itafuata mkondo wake kwa wote watakaobainika kufanya hivyo.
Naitwa Stella Ephraim Molel, ni diwani wa viti maalum. Natokea kata ya Kimnyak, tarafa ya Naboishu, wilaya ya Arusha DC. Lakini pia ni kicheo, ni mjumbe wa kamati ya MTAKUWA, kamati ambayo inasimamia inatokomeza ukatili wa mama na mtoto katika kata yetu ya Kimnyak. Kwanza kabisa tukio hili lilitokea tarehe 11 mwezi wa 7. Taarifa hizi nilipata tarehe 11 hiyo asubuhi saa 12 kamili kutoka kwa mjumbe wa kamati ya MTAKUWA. Alinitumia ujumbe mfupi wa simu ya mkononi na kunijulisha kwamba kuna kijana wa kitongoji cha Wavi aliyembaka mtoto. Lakini baada ya kupata taarifa hiyo, nilipiga simu kwa afisa maendeleo ya jamii ambaye yeye ni katibu wa kamati ya MTAKUWA, kamati ambayo inahusika na masuala mazima ya kutokomeza ukatili wa mama na mtoto. Akaniambia ni kweli alisikia, akasema kwamba yuko njiani akienda Seliani ili kwenda kujihakikishia. Ndugu mtangazaji, afisa maendeleo ya jamii alifika hospitali ya Seliani ya Ngaramtoni, lakini alinipigia simu akaniambia mtoto yuko hospitali, yuko kwenye vipimo, yuko kwenye uangalizi wa madaktari. Akaniambia kwamba basi kama utakuja naomba uje na chakula cha mtoto. Nilitoka nyumbani nikaenda Seliani. Kwanza kabisa kabla sijaenda Seliani nilibidi nimtafute afisa mtendaji wa kata. Nikamuuliza kama na yeye ana taarifa hizo. Aliniambia kwamba ana taarifa lakini yuko polisi ili kuhakikisha kwamba basi mtuhumiwa anawekwa polisi, anawekwa loka pale. Nilienda Seliani kwa mujibu wa taarifa ya afisa maendeleo ya jamii kwa ajili ya kwenda kumuona mtoto, lakini pia kwenda kumpelekea chakula. Nilifika Seliani, ilikuwa ni muda ambao sio saa ya kuingia kuona wagonjwa. Nilimkuta mlinzi aliko pale getini, nikajitambulisha kama mimi ni diwani, lakini pia nikasema kwamba ni mjumbe wa kamati ya MTAKUWA. Nikaomba ili waniruhusu kuingia kwa sababu ya jinsi ambavyo nimejieleza kwamba sisi ni watu ambao tunajishughulisha na swala zima la ukatili wa watoto. Niliingia kule nikawakuta madaktari, pia nilijitambulisha pale reception kwamba mimi ni diwani lakini pia ni mjumbe ambayo ninasimama kwa ajili ya kutokomeza ukatili wa mama na mtoto. Nilifika kule nilimkuta mtoto akiwa na mama yake, mtoto alikuwa analia sana. Lakini baada ya muda mfupi nilipigiwa simu na afisa mtendaji akaniambia kwamba muombe daktari kama atakuruhusu ili mama mtoto aweze kuja kuandika taarifa yake polisi. Lakini baada ya muda mfupi wao maaskari hawajatusubiri, alikuja Koplo Jeni ambaye ni afisa upelelezi ambaye yeye ndiye anayepaswa kusimamia mashauri ya masuala mazima ya ubakaji. Alipofika pale hospitali ya Seliani alianza kumhoji mama, lakini mama alijieleza kwamba ni kweli kwamba mtoto alikuwa akifanyiwa ukatili. Lakini baada ya Koplo kumhoji na kuona kwamba na yeye kuna mahali ambapo alizembea kama mama, ilibidi ya Koplo akamchukua akampeleka lock up ili aweze kwenda kutoa ushirikiano polisi, kwa sababu pale Seliani alikuwa akijikanyaga. Mimi niliendelea kubaki na mtoto pale, nikaendelea kumuona jinsi ambavyo mtoto alikuwa akitaabika, mtoto alivyokuwa akilia sana kwa maumivu makali aliyonayo. Lakini baadaye niliomba basi niletewe bibi yake mtoto ili aje anisaidie, aje kumpokea kwa sababu mtoto amemzoea bibi kuliko mimi. Ndugu mtangazaji, alikuja bibi lakini akakaa na mtoto, Lakini nikaendelea kufuatilia taarifa zote za mtoto, nikawa namhudumia mtoto pale hospitali ya Seliani peke yangu, hakuna mtu ambaye alikuwa ananisaidia. Ilikuwa ni mimi na afisa maendeleo ya jamii ambayo tulikuwa tunahakikisha kwamba mtoto anapata chakula, lakini pia kuongea na madaktari ili waweze kumhudumia mtoto. Ilifika ndugu mtangazaji, baada ya hapo mtoto alikuja akaruhusiwa, alikaa vizuri, akaja akaruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa, changamoto kubwa ilikuwa ni hela, lakini tulishirikiana kwenye kata nzima ya Kimnyak, tulijichanga na kupata hela ambayo ilitusaidia kumtoa yule mtoto katika hospitali ya Seliani na kumrudisha nyumbani. Lakini alipofika nyumbani kwa bibi yake, yani mama yake, mama mzaa mama, bibi yake mzaa mama. Na ni kwa nini tulimpeleka kule? Tulimpeleka mtoto kule kwa sababu ya usalama zaidi. Ukizingatia kwamba ile familia ambayo kijana ambaye mtuhumiwa au mtuhumiwa alikuwepo, kwa sababu kwa wakati huo alikuwa sio mfungwa, alikuwa ni mtuhumiwa. Ile familia ilikuwa haitupi ushirikiano wa aina yoyote. Tukasema kwamba pengine tukampeleka mtoto akaenda kupata matatizo mengine. Kwa hiyo tulimpeleka mtoto kwa bibi yake kwa muda, lakini baadaye afisa maendeleo ya jamii alijiorganize kutafuta namna ya kwamba atafanyaje ili mtoto aweze kupelekwa kwenye kituo cha kulelea watoto. Ndugu mtangazaji, historia ya mtoto ndio hivyo.
Naam, wewe ulifuatilia tukio hili kuanzia mwanzo ilivyotokea mpaka kijana huyo kupewa hukumu na mahakama. Hebu niambie moja kwa moja kwamba wewe kama diwani viti maalum ambaye pia umekuwa ukifuatilia masuala ya ukatili wa mama na mtoto, wewe unazungumziaje kwa upande wako?
Ni kweli kwamba nilifuatilia masuala haya, ukizingatia kwamba mimi ni mama, kwa hiyo nina uchungu sana na watoto. Lakini lingine, mimi ni mjumbe wa kamati hiyo kama nilivyotambulisha nilipoanza kuzungumza. Nilifuatilia kuanzia mwanzo. Mtuhumiwa alikaa polisi miezi 2. Lakini ilifika wakati nikampigia polisi kata kwamba kwa nini mtuhumiwa yuko polisi mpaka kipindi hiki. Naomba kama hana makosa, naomba atolewe pale kituoni. Lakini pia kama ana makosa, ninaomba apelekwe mahakamani. Mtuhumiwa alipelekwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Alifika kule mahakamani, baada ya kupelekwa mahakamani alipelekwa magereza, lakini kwa sababu mdhamana ni haki ya mtuhumiwa, ilibidi yule kijana akapata mdhamana, akawa nyumbani. Lakini aliendelea kwenda kuitikia kesi, akaendelea kuitikia kesi mpaka siku ya leo ambapo hukumu imetokea, ambaye kijana huyu ameweza kufungwa kufungwa maisha, kwa sababu mahakama imejiridhisha kabisa na ushahidi uliotolewa. Na kwanza mimi peke yangu nilitoa ushahidi, niseme ukweli, kwa sababu nimeona kile nilichokiona, nikatoa ushahidi kwa kile ninachokijua, nilichokiona pale. Lakini pia ushahidi mwingine ulitolewa na afisa upelelezi, lakini pia ulitolewa na daktari wa Seliani ambaye alimpokea mtoto na kumhudumia, na nesi na muuguzi wa zahanati ya Kimnyak naye alitoa pia ushahidi wa kwake. Kwa hiyo mahakama ikajiridhisha pasipo mashaka na ushahidi ule na kuweza kutoa hukumu kwa ajili ya mtuhumiwa.
Naam, wewe sasa unawashauri vipi vijana ambao wamekuwa wakijiingiza kwenye vitendo kama hivi hasa kwenye kata yako, lakini pia na sehemu nyinginezo hapa Tanzania ambao pia wamekuwa wakijihusisha na swala zima la ubakaji pamoja na vitendo vingine?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa niombe niwaambie vijana kwamba watoto wanalindwa, na watoto wanalindwa kwa sababu vitendo vya ubakaji imekithiri sana Tanzania, lakini sio Tanzania tu. Ukijaribu kuangalia mkoa wa Arusha imekuwa ikiongoza sana kwa matukio mabaya ya ukatili pamoja na ulawiti, ya ukatili wa ulawiti pamoja na ubakaji. Niwaombe vijana kwamba waachane na hizo tabia za ubakaji, kwa sababu itawapeleka pabaya. Kwa yeyote ambaye amesikiliza hii kesi au yeyote ambaye atasikia taarifa hizi ya kwamba yule kijana amehukumiwa maisha, ni kwamba yule kijana ndoto yake ya maisha, ndoto yake imeishia pale, na ni kijana mdogo wa miaka 23, lakini maisha yake yanaenda kuishia gerezani. Niombe niwaambie kwamba waache tabia za ubakaji, kwa sababu hakika ni tabia, ni kitu ambacho ni kibaya sana. Hii kesi ya mtoto huyu ilikuwa ikifuatiliwa na watu wengi sana. Hakuna mtu aliyenyamaza kwa sababu yule mtoto alikuwa hawezi kusema, lakini watu wengine walisimama kwa ajili ya kumsemea. Kwa hiyo niwaombe waache hizo tabia kabisa, popote pale walipo, iwe ni kata ya Kimnyak, wilaya ya Arumeru, iwe ni mkoa mzima wa Arusha na Tanzania nzima. Naomba waache hizo tabia kwa sababu zinawapelekea kuishia jela. Waache kuanzia sasa, kwa sababu ni kitu ambacho serikali haifumbii macho, Na sisi wenyewe hatutafumbia macho na hata jamii haitafumbia macho. Tumejipanga kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawatetea watoto ambao wao hawawezi kujitetea, wao hawawezi kujisemea. Tunasimama badala yao kuhakikisha kwamba haki ya mtoto inapatikana. Na ndio maana mimi nimefuatilia hii kesi mpaka siku ya leo ambapo hukumu imeenda kusomwa. Nilikuwa pale mahakamani. Na hata wakati mwingine wa kutajwa ile kesi nilikuwepo pale. Ni kwa sababu ninajisikia uchungu na maumivu sana kwa jinsi ambavyo mtoto anaenda kuathiriwa kisaikolojia. Mwisho wa siku huyu mtoto hata itafika mahali, hata ikifika umri ambao anahitaji kuolewa, anawakimbia wanaume kwa sababu anajua kila mwanaume ni mbaya, kila mwanaume ni mbakaji. Kwa hiyo niwaombe sana waepuke vitendo hivi vya ubakaji, kwa sababu sheria inamlinda mtoto na sheria itachukua mkondo wake, haitafumbia macho vitendo kama hivi. Asante sana ndugu mtangazaji.
Akifafanua sheria ya makosa kama hayo, mwanasheria Bi Susan Laizer amesema kuwa sheria haijanyamaza kuhusiana na watu wanaofanya vitendo hivyo na imeweka wazi na kutoa adhabu ili kutokomeza masuala hayo ya uonevu.
Ni kweli kabisa kwamba kwenye jamii zetu katika taifa kila siku tumekuwa tukisikia matendo maovu yanayoibuka, ingawaje kwamba kuna vyombo vinavyosimamia na kujaribu kutokomeza vitendo viovu, lakini bado matendo yamekuwa ni mengi ya ukatili hasa wa kijinsia. Niseme kwamba vitendo hivi viovu ni hali ya kusababisha kwa makusudi mateso au kukosesha raha dhidi ya mtu mwingine. Vitendo viovu vinaweza vikawa ni kwamba ni unyanyasaji wa kijinsia, sexual assault, kuna makosa ya ubakaji, unyanyasaji wa kingono, utumikishwaji wa watoto pamoja na unajisi. Ndugu mtangazaji, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi na imeweka bayana haya mambo bila kufumbia macho ya kwamba kuna makosa kwa tukiangalia makosa ya ubakaji, sheria imeweka wazi kabisa kwenye sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019 imeweka wazi kwamba mtuhumiwa wa kosa la ubakaji atatumikia kifungo cha maisha ama kwa namna nyingine kifungo kisichopungua miaka 30 pamoja na faini na fidia kwa jinsi ambapo mahakama itakavyokuwa imeona ni sawa. Vile vile kwenye makosa ya unyanyasaji wa kingono, sheria pia haijanyamaza, imezungumzia wazi kabisa katika kifungu cha 138b kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019 ikieleza kwamba kwa yeyote anayefanya unyanyasaji kwa kutumia nguvu kwa mtu mwingine kwa kutumia maneno au matendo atahesabika kufanya kosa la unyanyasaji wa kijinsia na atatumikia kifungo kisichozidi miaka 5 pamoja na fine na pia kulipia fidia kwa jinsi ambapo mahakama itakapokuwa imeonelea kwa madhara yatakayokuwa yamesababishwa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, sheria haijatulia, imeweka wazi, imetoa adhabu ikiwa na lengo kubwa la kujaribu kutokomeza na kuondoa kabisa haya masuala ya uonevu ya unyanyasaji wa kijinsia. Vile vile katika kifungu cha 138b kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo hiyo ya kanuni ya adhabu ya sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019 imeeleza kuhusu utumikishaji wa watoto, ambapo utumikishaji wa watoto huathiri watoto kisaikolojia na kimwili na pia kukosesha watoto haki zao za msingi. Sheria imeweka wazi kwamba kifungo cha makosa ya utumikishaji wa watoto si chini ya miaka 15 na isiyozidi 30. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, sheria imeweka wazi kabisa, haijafumbia macho haya masuala, inayatambua, na ndiyo maana imeweka adhabu mbalimbali kwa ajili ya kujaribu kupunguza ama kuondoa kabisa ama kutokomeza hii hali ya uonevu ambapo imekuwa ikitokea katika jamii zetu. Ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba jamii inapaswa kufanya vitu vifuatavyo ili kuweza kutokomeza masuala ya unyanyasaji wa kijinsia pale tu inapoona kwamba kama jinsi ambavyo yanatokea kila siku.
Moja kabisa, jamii itakapoamua kubadilika na kuachana na mila potofu, ambapo pia imekuwa ni sababu kubwa ya vitendo viovu, inaweza ikasababisha kupunguza ama kutokomeza kabisa swala la matendo maovu au unyanyasaji wa kijinsia. Vile vile jamii inapaswa kuepukana na mifumo dume, ambapo fikra za kitamaduni kuhusu ubabe wa kiume huchochea mienendo kama uonevu na udhibiti, ambapo unaweza kuleta athari za unyanyasaji wa kijinsia katika jamii. Pia jamii inapaswa kupata elimu au kuelimishwa kupinga kwa nguvu unyanyasaji wa kijinsia ama vitendo hivi viovu kwa kupitia viongozi wa jamii na vyombo mbalimbali vinavyohusika. Pia jamii inapaswa kupaza sauti, kuzungumza bila woga pindi ambapo haya mambo yanapotokea. Jamii haipaswi kuwa na woga ama kufumbia macho haya masuala, kwani kwa kuyafumbia macho yataendelea kukandamiza watu na kuleta athari katika jamii.
Naam, ni hayo tu tumesema tukuandalie kwa siku hii ya leo, hasa kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakifanya vitendo kama hivyo, kama ulivyomsikia Mheshimiwa Diwani Stella Ephraim Mollel hasa akizungumzia kuhusiana na kijana huyo basi ambaye ameweza kukamatwa na kufungwa miaka jela, hasa kwa ajili ya ubakaji wa mtoto wa miaka 3 na nusu hivi, ndiye ameweza kumfanyia vitendo kama hivyo. Kwa hiyo kazi kwako kijana kutafuta kazi ya kufanya, kwa sababu mpaka ufikie kufanya hivyo, na inasadikika kwamba yule mtoto ni mtoto wa mke wake. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe macho sana, kwa sababu sheria iko macho na sheria haitavumbia macho watu ambao wanafanya vitendo kama hivyo. Mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV. Unaendelea kutufuatilia moja kwa moja. Asante.